Sasa siporomoki hapa kwenye msimamo wa ligi mpaka nakwenda kukabidhiwa ile ndoo. Kwa sababu nakwenda namning'iniza yule nani EF siku ya Jumatatu. Nakwenda na mkanda tarehe 14 yule nani yule Geita Gold. Tarehe 17 mtu anayepiga kelele Azam FC ambaye alikuwa anaongoza kwa kifurushi cha masaa 24 tarehe 17 mikononi mwangu tena. Na hivyo ilivyokuwa na majozi baada ya kuondokewa yule Lucky Dube yule. Nenda anajibutulia tu.
Ameondoka nani?
Lucky Dube. Nasikia Lucky Dube kagundua kideli cha juisi. Lucky Dube bwana. Watu walikuwa wanasema nyimbo za Lucky Dube sote ni ndugu, walikuwa wanasema zinaimba kistaarabu. Wewe ukiruka zaidi unagundua kideli cha juisi. Lucky
Mtazamaji wa S500 TV, karibu katika exclusive interview na bwana mzee wa Utopolo baada ya Young Africans kuondoka na ushindi wa 3-1 dhidi ya wale jamaa wanaitwaje wale, Namungo Football Club
Namungo aka wali makorosho. Wanatokea huko mkoani wapi? Mkoani Ruangwa.
Luangwa, Lindi, mkoani Lindi.
Mkoani Lindi. Lakini Namungo mimi nikivuta katika kumbukumbu zangu katika michezo ya mwisho nazungumzia. Yaani katika michezo mitano ya mwisho ambayo tumekutana na Namungo, katika michezo mitano moja tumetoa sare, michezo yote minne nimebabajua. Kwa hiyo huu hapa wa leo ulikuwa ni mchezo wa sita. Kwa hiyo katika michezo sita, kwa hiyo ina maana nimeshamtwanga michezo mitano, mmoja tumetoa sare. Kwa hiyo Namungo kwangu tukikutana naye huwaga nafananishaga na kibonde, huwaga anajipigia tu. Atakukunuka kipindi cha kwanza, ile kipindi cha pili lazima nimuambe. Na hisi kwenye mechi ya mzunguko wa kwanza tulivyokutana Chamanzi, alituhangaishaga hivi hivi goli la jioni, yule yule mwamba kupiga simu Mudathir Yahya akawaning'iniza Namungo. Lakini leo kaenda kawawamba kipindi cha pili tena mapema kabisa, dakika 50 50 tu. Hawajakaa sawa, Azizi Ki alikochomokea. Hawajakaa sawa, mdogo wangu kutoka Iringa striker hatari, Mzizi kakandamiza. Unaona ni jinsi gani kwamba sisi ndiyo timu mabingwa mpaka sasa hivi. Yaani mpaka sasa hivi mimi nahesabu kwenye timu mabingwa. Yaani nahesabu, yaani mpaka sasa hivi mimi nahesabu kabisa ubingwa ule sisi tupo nao. Kwa sababu watu wanaweza kusema ubingwa kivipi? Kwa sababu mpaka sasa hivi mimi mtoto wa Mudi namzidi pointi zangu 10. Maana kabla sijacheza mchezo huu nilikuwa namzidi pointi 7. Maadamu nishamning'iniza huyu mlima korosho, naweza nikamfananisha kama toto la Mudi. Maana Namungo na toto la Mudi, wale pipa na mfuniko, mtu na shoga yake wale. Kwa hiyo mpaka sasa hivi mtoto wa Mudi nishamzidi pointi 10. Sasa pointi 10 hizi nikiangalia kiundani undani, mtoto wa Mudi atanikuta leo jamani. Alafu nikiangalia kesho anakwenda kukutana na Wagosi wa Kaya. Alafu watu wanaweza akasema labda Wagosi wa Kaya wana uswaiba na watoto wa Mudi. Unajua Wagosi wa Kaya tangia wamechukuliwa yule kocha wao yule Mgunda yule, uswaiba na watoto wa Mudi ulishakufaga. Kwa hiyo nina wasiwasi kesho anaenda ananing'inizwa tena kama alivyoning'inizwa wale Manyapala pale Morogoro. Kwa hiyo nikiangalia kiundani undani mpaka sasa hivi kombeni naomba kafa ni nani wale TFF, naomba nige kombe langu kabisa.
Mzee Utopolo.
Ashe, naomba wanige kombe langu kabisa nikae nalo she.
Wakati michezo haijaisha.
Michezo haijaisha mpaka sasa hivi na pointi zangu 10. Ili mtoto wa Mudi aweze kunikuta mpaka sasa hivi atakuwa shinde michezo mitatu, atoe sare moja tulingane pointi. Kipindi hicho akicheza kesho Jumamosi. Siku ya Jumaa napumzika siku ya Jumapili, Jumatatu nakwenda kumning'iniza mtoto mtukutu EF. Kipi tarehe 14 nakwenda kukutana na Geita Gold alomhangaisha mtoto wa Mudi nakwenda namning'iniza. Kipindi hicho tarehe 17 yule mtu alikuwa ananipigia kelele yupo kwenye msimamo wa ligi. Na hisi tulivyokutana jana uwanja ndege wakati Yanga anaondoka. Uliniuliza swali hili, ulisema kuna mtu anaongoza ligi mpaka sasa hivi.
Ndio
Nikakuuliza hata wewe mwenyewe, nikakuuliza nikasema hivi mtu anaongoza ligi kuu Tanzania bara akiwa ananizidi pointi moja, huyu namfananisha na kamba kwa nikia nguo. Tena nikaenda mpaka mbali zaidi nikasema huyu mtu anayeongoza ligi kuu kwa kipoint kigoli kimoja anachonizidi, huyu naweza nikasema amejiunga kifurushi cha masaa 24. Sasa mwambieni atumie kifurushi cha saa 24 kabla kesho mimi sienda kumbagajua Namungo. Au huko kwenye msimamo wa ligi mwambieni apige sefi za mwisho mwisho kabla kidume mimi sijaenda kumning'iniza Namungo. Jana nimeongea pale uwanja ndege, wewe mwenyewe tulikuwepo pale. Na hizo sasa mpaka sasa hivi alikuwa amejiunga kifurushi cha masaa 24 kimeshaguduliwa mbali kule. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ameshakwenda kacheza unakochezaga. Kwa hiyo Azam FC AK mfunga madishi mpaka sasa hivi anaweweseka, anasema hadhi huku kukaa juu huku, kumbe yupo mwenyewe. Ndio maana nimekwambia hii nafasi ya kwanza. Ukimwona mtu anaongoza ligi, angalia Yanga hajacheza michezo mingapi. Yaani wakati tunawacha waongoze kwanza, pige pige sana kelele.
wapambane.
Yani nafasi ya kwanza mwenye nafasi yake anajulikana shehe. Dereva atabaki kuwa dereva na abiria utabaki kuwa dereva shehe. Na hisi mpaka sasa hivi wao wenyewe washakubali kwamba mpaka sasa hivi nafasi ya kwanza mwenyewe ni Yanga Africans, sio wengine. Tunakwenda kuning'inia kama maembe tu. Yani muda wote tunapopolewa. Lakini sasa hivi mpaka sasa hivi saa 2 sasa Hivi saa 2, saa 2:30 hivi. Mpaka sasa hivi mimi naongoza ligi mpaka sasa hivi. Kwa sasa siporomoki hapa kwenye msimamo wa ligi mpaka nakwenda kukabidhiwa ile ndoo. Kwa sababu nakwenda namning'iniza yule nani EF siku ya Jumatatu. Nakwenda na mkanda tarehe 14 yule nani yule Geita Gold. Tarehe 17 mtu anayepiga kelele Azam FC ambaye alikuwa anaongoza kwa kifurushi cha masaa 24 tarehe 17 mikononi mwangu tena. Na hivyo nilivyokuwa na majozi baada ya kuondokewa yule Lucky Dube yule. Nenda najibutulia tu.
Ameondoka nani?
Lucky Dube. Nasikia Lucky Dube kagundua kideli cha juisi. Lucky Dube bwana. Watu walikuwa wanasema nyimbo za Lucky Dube sote ni ndugu, walikuwa wanasema zinaimba kistaarabu, wewe ukiruka zaidi unagundua kideli cha juisi. Lucky Dube kashagundua kideli cha Dube. Lakini Azam FC hawa aka funga madishi wasilie sana. Kulia kupokezana shehe kaka. Unakumbuka tulivyokutana nyonye mashahidi bana. Wakati tunakutana na Azam, ilikuwa sijui msimu uliopita ule. Tulikutana na Azam shamba tena msimu juzi tu hapa tumekutana na Azam pale nani pale? Taifa pale. Faisali aliibuka mitandaoni ghafla kama upepo, mechi kesho ujue. Anasema kwamba Yanga anamtesa, Yanga anamlisha sukari. Tukamwambia Faisali analishwa sukari huyu jamani, huyu jamani. Kula la kota na kukula bata na kinazizikia analishwa sukari kweli huyu. Huyu katumwa na watoto wa Mudi huyu. Hebu ngoja tumbabajue kwanza mfunga madishi. Baada hapo tunamuita Faisali kwamba tuonyeshe, unapotuambie unakulaga sukari anayekugaga sukari yani. Baada ya kumbabajua Azam, ile habari ya Faisal ikafa. Sasa tuambie kwenye swala hili la Lucky Dube. Na hisi kwenye ujumbe wa Faisali watu kama na kumbukumbu, Faisal aliandika mimi sina mgogoro na Azamu, mimi na mgogoro na Balesa, akiondoka Balesa mimi nabaki. Unaona ba? Alisema mimi sina, yani Faisal aliandika kwenye kurasa wake, mimi sina mgogoro na Yanga, mimi mgogoro wangu mimi upo kwa Engineer Hersi. Sijui Faisal ndo aliandika hivyo. Sasa Lucky Dube na yeye kaja na yeye vile vile. Anasema mimi sina mgogoro na Azamu, mimi na mgogoro na Balesa, akiondoka Balesa mimi nabaki. Kwa hiyo tuwaambie wale Azamu alomaliza masuala ya Faisali, mwambie naje amalize na Lucky Dube aka Dube. Kwa hiyo wasiniulize Dube mpaka sasa hivi yuko wapi? Angalia Dar es Salaam kubwa hii kaka. Unaweza kukuta yuko Kimbangulile, unaweza kukuta yupo Iringa, unaweza kukuta yuko Mbeya. Kwa hiyo mpaka tusubirie msimu ujao ataenda kuchezea wapi? Nimekwambia duniani hapa malipo hapa hapa, mbinguni unaenda kupiga story tu. Kwa hiyo tuwaambie Azamu wasisikitike sana na kulia sana. Malipo hapa hapa, mbinguni unaenda kupiga story. Sasa tukirudi kwenye swala la kuwania kiatu kile cha Golden Tenif. Na hii yule alikuwa anapiga kelele anasema hataki kufananishwa na Aziz Ki, Faisali. Mpaka sasa hivi Aziz Ki ana goli 11. Sawa eh? Sasa goli 11. Kwa hiyo sasa siku ya Jumaa ngapi? Siku ya Jumatatu tunakwenda kukutana na EF. Mpaka sasa hivi Aziz Ki ana goli 11, ila mkute Faisali bado goli moja tu. Faisali ana goli 12, Faisali ana goli 10 na Aziz Ki ana goli 12, 11. Kwa hiyo sasa siku tarehe 11 Aziz Ki mguu shetani mguu jini anakwenda kutupia tena, anamkuta Faisali mwenye vigoli vya kupepea. Nimekwambia mtoto atabaki kuwa mtoto, hatuwezi kuishi katika nchi hii tuwe wote na kama kambale, yani mtoto ndevu, baba ndevu, mama ndevu, haiwezekani. Mkubwa atabaki kuwa mkubwa tu shehe. Kama uamini, subiri tarehe 11 uone tunavyo. Sasa hivi nimshashusha Azam, naenda kumshusha na Faisali. Faisali kule alikuwa anasema anaongoza kimagoli kama ndugu yake alipokuwa anaongoza kwenye msimamo wa ligi. Kwa hiyo tarehe 10 na ngapi? Tarehe 11 siku ya Jumatatu tunaenda tunamshusha na yeye mwenyewe vile vile. Kwa hiyo anakuwa huko chini huko tunamwambia Faisali, kacheza unakocheza. Yani hii Yanga la kaka. Na ili uwe na mafanikio makubwa ndani ya klabu, sawa, inatakiwa uwe na mafans wanaoizunguka ile klabu. Kama hata mimi mwenyewe hapa, unavyoona mimi hapa, mimi mwenyewe nimeshindwa kwenda Longo sababu nilivyosikia tu yale mabarabara sio yamevunjika sio yamefanyeje, lakini kuna watu wako Marekani kwa shanitumia hela kwamba nenda huko kawapelekee moto nani na Mungu huko. Akina Nashi wapo Ulaya huko. Yanga ina mafansi, akina Nashi wapo Ulaya huko. Akina Lisante Mayala wapo Ulaya huko. Kwa hiyo Yanga hii na wenyewe na ndio maana inashinda. Na ndio maana ukiangalia hata jana ile mpaka saa 6 wewe mwenyewe tulikutana pale uwanja ndege. Yanga mpaka saa 6 mchana ilikuwa inaondoka Dar es Salaam. Uongo kweli jamani?
Ndio.
Kwa sababu ilikuwa na ndege ya kukodi, unaona bana. Lakini mpaka saa 6 wamechukua ndege, saa 7 wapo kule Ruangwa kule. Walivyofika wameteremka moja kwa moja kwenye press. Walipotoka kwenye press moja kwa moja mazoezini. Leo mchezo na watu wameibuka na ushindi, wangekuwa watoto wa Mudi ile mechi ingeahirishwa. Kwa hiyo hii Yanga hakuna mtu wa kulingana naye. Na mpaka sasa hivi watoto wa Mudi nasikia kule wameachwa. Wanasikia wamekuwa kama watoto wakiwa hivi. Ninavyosema wameachwa, nasikia Benchika yule mchicha yule namuita bisi Benchika, mimi namfananishaga na mchicha Kula mchicha ule. Nasikia baada ya kupigwa na wale wanajeshi na nani wale akina Mangula wale nani wale Nyapala wale. Nasikia usiku ule baada ya ule mchezo ule saa 12 kuisha pia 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 yule bwana unaambia kutaka kuaga wenzie. Pipi nasikia kaenda unani kashaondoka kwake Algeria huko. Bwana kashakimbia kocha. Kwa hiyo kabla ya mwezi wa 4 kutana na sisi, bwana kocha kashalala mbele. Watoto wa Mudi wanakwenda kucheza mchezo wa kesho dhidi ya Coastal Union. Wakiwa wana hata kocha sio wanaongoza na nani? Washaachwa Solemba yule. Sasa mimi najiuliza, jana ameposti yule mchicha yule, anasema anakwenda kusomea course ya kuongeza ukocha. Sasa anataka kumfikia Pila Gamondi au sijaelewa, jua anaenda kusomea. Hivyo mjawauliza uliza watoto wa Mudi kwamba yule benchi yule mchicha anaenda kusomea nini kule Algeria? Maana tunaonoka tumeona ghafla tu, afu alivyokuwa na tabia mbaya watoto wa Mudi. Kocha yule hajaaga. Nasikia ameenda kupanda kimbinyiko huko mbele mbele kusika ameenda kupanda nini. Lakini kwa taarifa mpaka sasa hivi nasikia mchicha yupo kwao. Kwa hiyo yule akirudi nitwe Bobby. Yaani yule kashaaga bye bye. Yule hakutaka bugza, maana akiangalia mwenzetu tulimfurumishaga container la magoli yule nani yule Robert mwenye jina jepesi kama mgogo. Sasa yeye mwenyewe akiangalia mwezi wa 4 sio mbali shehe. Maana ukiangalia ratiba jinsi ilivyo, unaona jinsi gani kwamba anakwenda na EF, na kwenda na Geita Gold, na kwenda na Azamu, na hizi katikati huko kutakuwa kuna Azam Federation. Sawa eh? Tukimaliza Azam Federation tunakuja tena tunakuja michuano na hizi michuano ya kimataifa ya klabu bingwa itakuwa imeshaanza. Tukipiga michuano ya kimataifa ya robo finali na hii sasa mwezi wenu utakuwa umeshakaribia. Mimi na mtoto wa Mudi kudadadeke na kwenda kumuwamba tano zingine yule.
Bwana mzee wa Utopolo. Bwana ndugu yangu, shukrani sana. Wananchi nafikiri inabidi wapate jambo hili mapema ili wabubujike. Unajua wananchi hawana baya.
Wananchi sisi hatunaga mbambamba. Yaani kwanza Yanga ina mafansi kaka eh. Kwa hiyo sisi tunajivunia kuwa na klabu kubwa duniani. So watoto wa Mudi wanapigwa mechi moja tu na wale Nyapala wale. Kocha tena yule si kafukuzwa, si kajifukuza mwenyewe. Yanga huko, hebu angalia Engineer Hersi. Nitajie mechi moja ya Yanga Engineer Hersi tukamkosa. Lakini nitajie mechi ya watoto wa Mudi Mangungu kamuona uwanjani. Hebu niite Bobby. Kwa hiyo hata wachezaji wenyewe wakishamuona bosi wao yupo juu pale, rais wa vilabu vyote duniani, wanachanganyikiwa, wanasema jamani, bosi wetu anayetulipa mshahara aka vijana sasa hivi mnaita nini? Mnaita nini sijui malundo. Kwa hiyo wakishamuona yule bosi wao pale juu, wanasema jamani, lazima tupate ushindi. Na hisi kwenye dakika 45 za mwanzo, wewe mwenyewe unaona litaka kukakamaa kama twende tukapige kile cha jioni, lakini walivyoangalia juu hapo yupo bosi wao, hapo anawaambia jamani, fanyeni kazi. Yule anayepigaga simu yule mwamba akawawamba, alafu akapiga simu tena, tunakuja tena mara nyingine.
Bwana ndugu yangu, shukrani sana.
Tukutane kesho kuwapokea mabingwa tena uwanja ndege. Mimi mwenyewe nitakuwepo. Yaani Ali Sante Kayala anasema lazima uende. Nashi anasema lazima uende. Bwana, Yanga ina mafans kaka.
Bwana, shukrani sana.
Hakuna mtu akufananisha na Yanga bwana. Ukimwona mtu anafananisha Yanga, huyo mchukulie kama mlevi kanywa wanzo kina mkangafu. Hii Yanga kubwa kaka.
Bwana shukrani. Mwalimu.